Ya kwanza nadhani unajua mpango wetu, kila mara mechi yote tunacheza ligi nini, tunaandika objectif. Mechi hii naliambia wachezaji wangu kama mnacheza mechi ya ile wanaita élimination directe. Élimination directe, c'est-à-dire que vous jouez, il y a un qui va continuer, il y a un qui va rester. Moya atatoka, moya anabakia. Match ya vile hakuna asema mtoke, shie tuko vizuri, shinjo wazuri wa nini, tulicheza vizuri. Naliwaambia ile sipende kusikia. Objectif tupite kipande ya pili, mechi inakuja. Mkacheza vibaya, siwezi angalia, mkacheza vizuri, siangalie, mimi nitaangalia neno moja kama tunapita. Natoka kuambia pale objectif tulifanya ilikamilika. Mais mkaangalia mchezo mwenyewe, mwe mwenyewe mnaangalia makosa goli mbili, fasi gani makosa goli mbili inatoka. Mnaangalia tunacheza defense yetu, national team yenu. Ukamtoa Paolo, wale wote wanacheza mu national team. Wote watatu. Dante national team, Kevin national team, Gadiel national team. Kuna mabitu mengine hatuwezi fanya. Hatuwezi fanya. Wachezaji wa national team. Ingekuwa sema tuko na defense moya strong. Kweli kwangu mie, unaona? Donc iko kusema kama wanatuingiza goli mbili ya kitoto. Angalia ile ya kwanza, ya pili Ajibu iko na mpira ye moja anapoteza mpira, inakuwa kama meme ku Real de Madrid wa beki wanafanyaka makosa, inakuwa ile haina problem. Mais kitu inanifurahisha mara mbili wanatu ingiza goli mbele, tunarudisha, wanaingiza ya pili, tunarudisha. Ile mental ya kurudisha, volonté, détermination ya kusema kama inafaa turudishe, turudishe. Ile njo match ya cup ni vile inanifurahisha.
Mwalimu, unazungumzaje defense yako ulinzi kwenye mechi tatu zilizopita, Stendi, SportPesa pamoja na mechi ya leo? Kuna haja ya kufanya mabadiliko labda kumweka Ninja?
Leo mechi ya leo magoli tunaingizwa, haina problem ya defense yote, iko problem individuel. Kama unafanya mnapigwa magoli, problem inatokea kwa defense yote, walikuwa vibaya, huyu huku huyu huku wanatia, iko difference na kama moya ndio anafanya kosa. Ile kosa Ajibu alifanya ni defense, Ajibu kwa defense. Sasa haina problem, hawezi sema defense yako. Ajibu anapoteza mpira pale, yeye ana defenseur. Ule anakamata mpira anaingia anapiga anatia goli. Ila haina problem ya defense. Okay? Leo defense yangu meme kocha anasema walipata fasi mingi. Mimi sikuona fasi mingi walipata kutushindia. Sisi tulipata kama fasi mara tano Makambo. Inakuwa ile Makambo wa mwanzo ule anafanya vitu ya ovyo ovyo ule. Unaona? Njoo Makambo huyu. Tokea alienda Kongo ile wiki mbili. Unaona? Me ingekuwa sema Makambo ule mwenyewe alikuwa mbele haikwenda Kongo ule. Alikuwa anafanya mbili hapa, mbili hapa. Angeendelea hivi kama ilishakuwa nani sana. Ile miezi, ile siku 12 alipoteza inamshukisha. Me ukaangalia mechi ya leo, tulipaswa maliza mechi zamani. Tungemaliza mechi mapema na tunakuwa vizuri bila nani. Tulipata mafasi mingi sana kuwashindia. Okay? Na ya pili goli mbili wanatuingiza. Ile iko kosa ya mtu moja individuel. Ha? Ya kwanza mie defenseur. Eske naweza kwenda kupiga nani pale? No, mtu yuko nakuwa naenda naye mpaka mwisho kumustari. Siwezi mwachia nafasi yeye kupiga cross. Sababu gani niende nifia nani? Ile iko kosa ya mtu, haina kosa ya defense moja. Goli ya pili ni mtu mwenye anafanya kosa kubwa, haina defense. Donc defense yangu leo siwezi kuwaruhumu kama defense yangu ilifanya vibaya. Problem iko ni nini? Watu wengi mnaangalia goli, amuangalie sababu gani wanaingiza goli na nani alifanya nini kwa goli kuingia. Unasikia?